Mi naitwa Justin Katiti, ni afisa wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka TRA Geita. Leo tumekuwa na semina kwa wafanyabiashara au wamiliki wa hoteli pamoja na loji ambao ziko hapa mkoani Geita kwa ajili ya kuwafahamisha kuhusu utozaji wa kodi inaitwa Bed Night Levy au tozo ya kitanda. Na tozo hii iko chini ya au inatozwa chini ya sheria ya utalii, maliasili na utalii, ambayo huwa inatozwa kwa baadhi ya hoteli ambazo zimepewa hadhi ya kutoza tozo hii na zinatoa huduma kwa ajili ya watalii. Kwa hiyo kupitia semina hii tumewaita au wamiliki wa hoteli na loji ambao zimepewa hadhi ya kukusanya tozo hii ili tuweze kuwapa elimu ya kodi kuhusu jinsi ya kutoza tozo hii na ni wakati gani wa kuiwasilisha TRA. Ni kweli ili limejitokeza katika semina hii kwamba hoteli nyingi ambazo zina hadhi ya kitalii hapa Geita hazina hivi vyeti vya kuoperate kama tourism hotels. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja kwamba wao ni wajibu wao vile vile kufuatilia kupata hivi vyeti, lakini na vile tutaichukua kama ni wazo lao kwamba na sisi tuwasaidie kwa kuwasiliana na watu wa maliasili na utalii kuhakikisha kwamba watu wanapata hivi vyeti ili waweze kufanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria. Hizi tunasema kwamba ni 1% ya ile gharama ya malazi. Kwa mfano kama mtu wa hoteli yeye room zake au vyumba vyake anatoza kwa 50,000, atatoza pale 1% ya ile 50,000. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba ile mapato yote aliyoyapata katika wale watu waliolala katika hoteli yake kwa mwezi mzima atatoza 1%. Kwa hiyo 1% ya yale mapato ndio anawasilisha TRA.
Kwangu mimi imenipa elimu kwa sababu ni tozo ambayo ni tozo mpya ambayo hatujawahi kutozwa na hatujawahi kuifanya. Lakini ndani ya hiyo unajua kwenye jipya pia kunakuwa kuna news ndani ya news. Kwamba nimeshangaa kwamba wenzangu pia wote wamesema hawajawahi kusajiliwa, lakini funny enough tunatakiwa pia tutoze, tuanze kuitoza tozo hii kuanzia mwezi huu. Kwa hiyo tumetoa wazo kwamba tunaomba wizara husika maliasili waweze kukaa na sisi wadau watupatie elimu, then baada ya pale ndio hapo sasa tuanze kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo semina na elimu iwe ni mara kwa mara katika taasisi husika na wadau, ili tuweze kusukuma gurudumu liende. Kwa hiyo kwa upande mwingine kunakuwa kuna changamoto kwamba tutastahi kwa sababu tunatakiwa tutoze tozo hiyo kwa mkoa wetu wa Geita, hatujawahi kupata semina inayohusiana na hii. Sijajua tufikia hapo, lakini kwa kushirikiana na taasisi ya TRA ambayo ametuita hapa akatupa elimu kuhusiana na hiyo, nafikiri mambo yatakwenda sawa.